Awamu yaliyopita haya mambo tulikuwa tuhayaoni, lakini ikafika kipindi sasa hivi haya mambo yanaibuka. Kwa hiyo mbunge, nilikuwa naomba tushirikiane na vyombo vya polisi hivi kuona shida imekuwa nini. Mbona hivi vitu sasa vinakuja kwa haraka haraka? Wakati awamu ya JP vitu kwa tuvioni hivi. Tuliishi kwa amani kwa raha, saa 7 unashuka JKT saa 8, lakini sasa hivi nashuka hapo nashindwa hata kushuka. Napiga simu, njoni mwenye kama njoo mnisaidie kuongeza nyumbani. Hayo ndio maoni yangu.
Nataka niwaelezee uhalifu hauna nini, hauna awamu. Iwe awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya 20, mhalifu ni mhalifu, anatakiwa atendewe kama mhalifu. Na ndio maana nikawa makini sana. Hawa watu waliokuwa wanapiga watu wengine hawajaomba pesa, anamrukia mtu kumpiga. Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni mawazo ya watu kufanya kwa makusudi ili kuonyesha kwamba awamu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ana matatizo. Hilo jambo mlikatae. Unasikia wananchi, eh? Hilo jambo tulifanya nini? Tulikatae. Sio ishu ya awamu hii, ni wahalifu hawa, na jeshi la polisi litafanya kazi yake sawasawa kama ambavyo linafanya siku zote. Kwa hiyo wananchi, hili jambo la awamu kataeni. Hizo ni siasa za pumba ambazo zenye lengo la kuchafua nchi yetu. Sawa sawa, ndugu zangu, eh? Sawa sawa.
Mimi kama mheshimiwa mbunge tusaidiwe.